Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 83 leo Aprili 14, 2022 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusikiliza mashtaka yanayowakabili. Mashtaka hayo ni usafirishaji haramu wa binadamu linalomkabili Mfalme Zumaridi peke yake, kushambulia na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao linalomkabili mhubiri huyo na wenzake nane, na kufanya kusanyiko lisilo na kibali ambalo linamkabili mhubiri huyo na wenzake 83. Baada ya kufikishwa ndani ya chumba cha mahakama, wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Luvinga amesema upelelezi wa shtaka namba 10 linalomkabili Mfalme Zumaridi peke yake haujakamilika, huku akiiomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya shauri hilo kutajwa. Kuhusu shtaka namba 11 linalomkabili Mfalme Zumaridi na wenzake nane na shtaka namba 12 linalomkabili mhubiri huyo na wenzake 83, wakili huyo amesema upelelezi umekamilika, huku akiiomba mahakama hiyo kupanga tarehe kwa ajili ya kuwasomea washtakiwa hao maelezo ya awali. Baada ya kutolewa maelezo hayo, wakili msomi wa utetezi Erick Mutt amewasilisha maombi ya dhamana ni mshtakiwa namba 18 Dorcas Marwa na mshtakiwa namba 38 Maria Joseph. Baada ya maombi hayo kuwasilishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Stella Kiama, washtakiwa wameachiwa kwa dhamana baada ya kukidhi masharti ya dhamana hiyo ambayo ni kusaini bondi ya maneno ya shilingi milioni 2 na nakala moja ya kitambulisho na barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kudhaminiwa kwa washtakiwa hao kunamfanya Mfalme Zumaridi kuendelea kusota rumande na waumini wake watano wanaotaka kuendelea kusota naye, huku 78 wakiwa nje kwa dhamana. Shauri hilo limeahirishwa hadi Aprili 28 mwaka huu litakapoitwa kwa ajili ya kutajwa kwa kesi namba 10 na kusoma maelezo ya awali kesi namba 11 na 12.
Sasa utaratibu au hatua ambao shauri imefikia ni ule ule wa mwanzo. Kesi mbili zimekuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali na nyingine ambayo ya usafirishaji haramu wa binadamu imekuja kwa ajili ya kutajwa kwa kuwa mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Upande wa jamhuri wameomba kufanya marekebisho madogo kwenye hati ya mashtaka kutokana na hali ambayo imejitokeza kwa jina moja kurudiwa mara mbili, lakini vile vile mshtakiwa mmoja ambaye taarifa zake hazifahamiki. Kwa hiyo watakapofanya marekebisho kwenye hati ya mashtaka tutaona namna gani tunakwenda sawa sawa. Wadhamini wapo, dhamana pia pamoja na kukidhi masharti, lakini pia ni hiari ya mtu mwenyewe anayeshtakiwa. Bado hawajawa na utayari huo na hatuwezi kuwalazimisha.
Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Mgongo Kaitila, Mwananchi Digital, Mwanza.